Marafiki na washirika wa rais wa Urusi Vladimir Putin wameendelea kumpongeza baada ya kuchaguliwa kwa kishindo kupitia uchaguzi wa rais wa siku 3 uliomalizika hapo jana Jumapili, lakini viongozi wa mataifa ya Magharibi wameukosoa uchaguzi huo waliosema haukuwa halali. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
China ndio iliyokuwa ya kwanza kumpongeza Rais Putin ikisema nchi hizo mbili ni majirani wakubwa na washirika wakubwa wa kimkakati katika kipindi hiki kipya. Msemaji wa wizara ya kigeni ya Beijing, Lin Jian, amesema marais wa mataifa hayo mawili Xi Jinping na Vladimir Putin wataendelea kushirikiana katika nyanja mbalimbali. Rais wa Bosnia Milorad Dodik amesema watu wake wameukaribisha kwa furaha ushindi wa Putin kwa sababu wanamuona kama mtu wa busara na rafiki wanayeweza kumtegemea, huku rais wa Venezuela Nicolas Maduro akimweleza Putin kama ndugu yake mkubwa aliyeshinda kwa kishindo. Hata hivyo, Ukraine bila shaka haikufurahishwa na ushindi wa Putin. Rais Volodymyr Zelensky kwanza ameuelezea uchaguzi kutokuwa halali, kisha akaenda mbali zaidi kusema Putin amelewa madaraka na atafanya kila mbinu ya kuendelea kuongoza milele.
Цими днями російський диктатор імітує чергові,
Kila mtu duniani anaelewa kwamba huyu mtu, kama historia inavyoonyesha, amekuwa na uraibu wa madaraka na anafanya kila anachoweza kuongoza milele. Hakuna uovu asiyoweza kufanya ili kuendelea kubakia madarakani, na hakuna mtu duniani aliye salama kufuatia hili. Nashukuru kila taifa, kila kiongozi na mashirika yote ya kimataifa yanayoendelea kuiona hali kama ilivyo Urusi.
які називають і називатимуть ці речі своїми іменами.
Uingereza, Italia, Jamhuri ya Czech, Ujerumani pamoja na shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya OSCE zimesema uchaguzi uliofanyika haukuwa huru wala wa haki na uliwanyima raia wa Urusi nafasi huru ya kumchagua wanayemtaka na umeonyesha namna utawala unavyokandamiza mashirika ya kiraia, vyombo vya habari na upinzani. Lakini mkuu wa tume ya uchaguzi Urusi Ella Pamfilova amesema asilimia 77.44 ya watu walijitokeza kupiga kura katika uchaguzi huu wa urais uliomalizika hapo jana, akisema hii ni rekodi kubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa baada ya muungano wa Kisovieti kuvunjika. Pamfilova ameongeza kuwa hii pia imeonyesha namna nchi nzima ilivyoungana na Rais Putin aliyeongoza nchi hiyo kwa muda mrefu. Mkuu huyo wa tume ya uchaguzi amesema takriban watu milioni 76 wamempigia kura Putin baada ya asilimia 99 ya kura kuhesabiwa na kumpa Putin ushindi wa asilimia 88 ya kura. Akizungumza na waandishi habari mjini Moscow baada ya kutangazwa mshindi, Putin aliye na miaka 71 aliwashukuru raia wake kwa kumuunga mkono, huku akitahadharisha kuwa wale wanaotaka kuikandamiza Urusi na kuiumbisha hawakufanikiwa na hawatowahi pia kufanikiwa katika siku za usoni. Putin pia amesema mzozo kamili kati ya Urusi na jumuiya ya kujihami NATO huenda ukatokea, hasa baada ya Putin kudai kwamba wanajeshi wa jumuiya hiyo wamepelekwa nchini Ukraine, nchi iliyo katika mgogoro na Urusi kwa zaidi ya miaka 2.
Shukran Amina Abubakar. Tukisalia katika suala hilo, rais wa Urusi Vladimir Putin, kama ulivyosikia, ameshinda kwa kishindo na kuweka rekodi katika uchaguzi wa rais nchini humo uliomalizika jana Jumapili. Matokeo ya awali yanaonyesha amepata asilimia 87 ya kura. Ikiwa atamaliza muhula wake wa miaka 6, Putin anatazamiwa kumpiku aliyewahi kuwa kiongozi wa nchi hiyo enzi za Usovieti, Joseph Stalin, na kuwa kiongozi wa muda mrefu zaidi wa Urusi kwa zaidi ya miaka 200. Nimezungumza na Mohamed Abdurrahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa na aliyewahi kuwa naibu wa idhaa hii ya DW Kiswahili, na kwanza nilitaka kujua tathmini yake kuhusu matokeo haya.
Tathmini yangu ni kwamba matokeo haya bila shaka yalikuwa yakitarajiwa, na ninasema yakitarajiwa kwa sababu tangu awali sura iliyotokeza ni kwamba hakukuwa na upinzani imara wa kuweza kukabiliana na Putin. Haya yote yanatokana na ule utaratibu uliowekwa nchini Urusi wa kuhakikisha kwamba Putin anabakia madarakani na upinzani ni jina tu, kwa sababu hata wagombea wengine akiwemo mgombea wa chama cha kikomunisti kilichokuwa kikitawala hapo zamani alionekana moja kwa moja, pamoja na kwamba ameingia kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini ni mtu ambaye amempigia debe Putin akasema kwamba anaingia kwenye ushindani, lakini anaamini kuwa Putin ndiye mtu ambaye anaweza kuiongoza Urusi na kuiweka mahala inapostahiki. Kwa hivyo tangu awali, kwa ufupi, ni kwamba uchaguzi huu matokeo yake yakitarajiwa.
Ndio, na kama ulivyosema kwamba wapinzani wametengwa katika uchaguzi huu. Sasa watu watajiuliza kwa nini Putin aandae uchaguzi ambao bila shaka yeye na hata jamii ya kimataifa walifahamu kwamba yeye atakuwa mshindi.
Hivyo ndivyo jamii ya kimataifa na sehemu kubwa ya ulimwengu wa nje inavyoliona suala hilo, lakini kwa Putin alikuwa hana njia nyingine. Yeye anachotaka kuthibitisha kwa nchi za magharibi na wale ambao wanaipinga Urusi ni kwamba demokrasia inafanya kazi na kwamba hicho kilichofanyika ni demokrasia kwa mtindo na mazingira ya Urusi. Kwa hivyo alitaka kupata uhalali na uhalali huo ameupata, ingawa kama nilivyosema tangu hapo kabla kwamba ni jambo ambalo likitarajiwa, lakini kwa Putin anaona kwamba kile alichokuwa akikusudia amekipata kupitia sauti ya wengi wa Warusi.
Na katika hotuba yake ya kusherehekea ushindi huo, Putin mwenyewe amesema kwamba mzozo kamili na NATO hauepukiki, hiki ikiwa ni kitisho ambacho tunaweza kusema ni cha kuelekea kwenye vita vya tatu vya dunia. Unadhani hizi ni kauli za propaganda tu au anamaanisha?
Kusema kwamba ni kitisho cha kuelekea kwenye vita vya tatu vya dunia, nafikiri kwamba hilo kwa sasa ni jambo ambalo si sahihi, ingawa Putin ni mtu ambaye kutokana na hali au niseme mazingira yaliyojitokeza katika mvutano wake na nchi za magharibi kwa wakati huu, ni mtu ambaye hatabiriki, na hatabiriki kwa sababu ya hali halisi ilivyo. Tusisahau kwamba Putin yumo vitani pamoja na Ukraine, lakini kile kilichotokea ni kwamba nchi za magharibi, baadhi ya nchi za magharibi hivi sasa zimejitokeza wazi wazi, sio tu kutuma silaha, lakini kuna taarifa kwamba kuna wataalamu wa kijeshi kwa mfano wa Uingereza ambao wamekuweko katika uwanja wa mapambano wakisaidia Ukraine. Kwa hivyo suala kubwa ni usalama wa Urusi na hali kadhalika kuendelea kuwepo kwake madarakani. Kwa hivyo nachokiona mimi ni kwamba tunarudi katika ile enzi ya vita baridi, mvutano kati ya magharibi na mashariki, ingawa kwa upande wa mashariki hivi sasa imebakia Urusi peke yake, na hii ni hali ambayo inatishia usalama wa ulimwengu.
Ni Muhammad Abdurrahmani huyo mchambuzi wa siasa za kimataifa na aliyewahi kuwa naibu wa idhaa hii ya DW Kiswahili, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita. Na sasa tuelekee huko Mashariki ya Kati ambako vikosi vya jeshi la Israel vimefanya mashambulizi mapya katika hospitali ya Al-Shifa iliyoko Gaza City, ikidai kwamba wanamgambo wa Hamas wanaitumia hospitali hiyo kama ngome yao. Kulingana na jeshi hilo, operesheni hiyo inafuatia taarifa za kiintelijensia zinazoonyesha maafisa waandamizi wa Hamas wanalitumia eneo hilo kuendesha shughuli zao. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Msemaji mkuu wa jeshi la Israel Daniel Hagari amesema jeshi la nchi hiyo limeanzisha kile ilichoita operesheni ya kijeshi iliyoratibiwa kikamilifu katika baadhi ya maeneo ya jengo la hospitali hiyo. Amesema wanamgambo waandamizi wa Hamas wamejikusanya upya na wamekuwa wakifanya mashambulizi kutokea hapo. Hata hivyo, hakuthibitisha madai hayo.
We know that senior Hamas terrorists have regrouped inside the Shifa hospital and are using it to command attacks against Israel.
Tunajua magaidi wa ngazi za juu wa Hamas wamejikusanya upya ndani ya Shifa na wanatumia eneo hilo kupanga mashambulizi dhidi ya Israel.
Our targeted mission isn't just an operational necessity, it's a global imperative.
Wanajeshi wetu wamepata mafunzo maalum ya kuwaandaa kwa ajili ya mashambulizi kwenye mazingira tete wanayoweza kukutana nayo.
Our forces have undergone specified training to prepare them for the sensitive environment.
Hivi ni vita dhidi ya Hamas na sio watu wa Gaza.
Our war is against Hamas, not against the people of Gaza.
Hagari amesema wagonjwa na watoa huduma wanaweza kubakia kwenye eneo hilo na kuliandaliwa njia salama kwa ajili ya raia kuondoka. Israel kwa mara ya kwanza iliishambulia hospitali hiyo kubwa kabisa kwenye ukanda wa Gaza mwezi Novemba, ikitoa madai kama haya ya kwamba Hamas inaliitumia eneo hilo kupanga na kuagiza mashambulizi dhidi yake na kuwatumia watu waliojificha humo kama ngao ya vita. Wizara ya afya ya Gaza imesema jeshi limelishambulia jengo la upasuaji mapema leo Jumatatu, wakifyatua risasi kutokea lango kuu la kuingilia hospitalini hapo. Kulingana na wizara hiyo, karibu watu 30,000 waliokimbia makazi yao kutokana na vita wanajihifadhi kwenye hospitali hiyo na hivi sasa wana mashaka makubwa baada ya Israel kuanzisha mashambulizi hayo. Katika hatua nyingine, Israel imesema inajiandaa kupeleka ujumbe wake huko Qatar hii leo utakaoshiriki mazungumzo ya kusitisha mapigano, hii ikiwa ni kulingana na tovuti ya habari ya Ynet. Inaripotiwa kwamba mkuu wa shirika la kijasusi la Israel Mossad David Barnea ni miongoni mwa wajumbe hao. Kwenye mazungumzo hayo ya mjini Doha, washiriki kutoka Qatar, Misri na Marekani watajaribu kukubaliana kusogeza mbele usitishwaji wa muda wa mapigano pamoja na makubaliano ya kuwaachia huru mateka wa Israel wanaoshikiliwa huko Gaza pamoja na wafungwa wa Palestina wanaozuiwa Israel. Huku hayo yakiendelea, shirika la kimataifa lisilo la kiserikali la kutoa msaada Oxfam limeishutumu Israel kwa kuzuia kwa makusudi kuingizwa kwa misaada ya kiutu katika ukanda wa Gaza. Kwenye ripoti iliyochapishwa hii leo, shirika hilo limesema kwamba sheria zisizo halali za ukaguzi za Israel zimekwamisha kwa takriban siku 20 malori yaliyobeba misaada. Shirika hilo aidha limelaani mashambulizi dhidi ya wafanyakazi na vituo vinavyotumiwa kutoa misaada ya kiutu pamoja na misafara inayopeleka misaada hiyo.